Bwana, Simba imepania kwelikweli kufika mbali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika ambapo mabosi wa klabu hiyo wametenga dola 100,000 zaidi ya shilingi milioni 230 za Kitanzania kila timu ikiibuka na ushindi kuanzia sasa. Timu hiyo ambayo leo Jumapili hadi hivi tunavyozungumza mchezo unaendelea huko na mechi ya hatua ya kwanza ya makundi kwa kucheza dhidi ya ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na itakuwa na mechi sita za hatua hiyo kabla ya kwenda robo fainali. Bwana, kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sasa tunaambiwa katika mechi hizo sita za hatua ya makundi zikiwa tatu nyumbani na nyingine ugenini, mabosi hao wa Simba wamesema kila mechi ushindi ukipatikana wachezaji watapewa kiasi hicho cha fedha, ambapo wakishinda zote sita jumla zitakuwa dola 600,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za Kitanzania. Chanzo chetu kutoka Simba kimepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa usituone sisi huwa tunanenepa sana tunapoanza michuano ya kimataifa. Hii yote ni kwa sababu bonus nzuri ambazo viongozi wetu huwa wanatuwekea mezani. Kwa mfano hivi sasa tunapokwenda kucheza mechi za hatua ya makundi tumewekewa dola 100,000 kila tukishinda mechi, jambo ambalo tuna uhakika nalo tutazipata kutokana na malengo yaliyopo. Cha kufurahisha zaidi, hadi sasa viongozi wameshatenga pembeni pesa hizo na tunachotakiwa ni sisi kupata ushindi na mara moja tunapewa fedha zetu, hakuna kusubiri, yani baada ya mechi mzigo unatoka. Kupitia pia gazeti la Extra liliweza kumtafuta mratibu wa Simba Abbas Ali na kushirikiana na Talent Online TV ili afafanue juu ya hilo, ambapo alisema ni kweli sisi kila mwaka tunapoingia katika michuano ya kimataifa huwa tunapata bonus ya dola 100,000. Safari hii tumeshahakikishiwa kuzipata mapema iwezekanavyo, na ndiyo maana mimi huwa najisikia vibaya sana napoona watu wakimdharau bosi wetu Mohamed Dewji, kwani anasaidia sana timu yetu. Ikumbuka kuwa malengo ya Simba msimu huu katika michuano hiyo ni kufika nusu fainali, huku wakipanga kuhakikisha wanashinda mechi zote tatu za nyumbani katika hatua ya makundi, ambapo wakifanikiwa katika hilo watakuwa na uhakika wa kupata bonus ya dola 300,000 zaidi ya shilingi milioni 661 za Kitanzania. Hayo ndo mambo ambayo yapo pale Msimbazi bwana. Sawa. Bwana, sawa, mchezo unaendelea hivi sasa ni dakika ya 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya ASEC ya Ivory Coast, na tusubiri tu mambo yatakuwaje. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sina la ziada, tukutane kwa saa mwingine. Bye bye.